Rais mteule wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kula kiapo kuwa rais wa awamu ya 47 wa Marekani muda mfupi ujao mjini Washington.
Umoja wa Mataifa unasema hitaji la misaada huko Gaza ni kubwa, kwani Wapalestina wengi wanaorejea makwao wanapata uharibifu mkubwa.
Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limetoa wito kwa waasi wa M23 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuacha kutumia roketi na silaha nyingine katika maeneo ya wakazi wengi.
Kuna kanuni ya sheria ya kimila ya kimataifa ambayo inakataza wahusika wote wenye silaha kufanya ushambulizi dhidi ya raia, na hizi sheria zote zimekuwa zikikiukwa na M23, jeshi la Kongo na majeshi zote ambazo zinawasaidia upande mmoja ama ingine.
Na serikali ya Tanzania imethibitisha kisa kimoja cha virusi vya Marburg katika mkoa wa Kagera, kaskazini magharibi mwa Tanzania.
We also deployed a team of experts to Kagera region on 11th January 2025 to assess the situation and keep the public informed.
Viwanjani, Manchester City wagonga sita. Je, hii inawarudisha katika mbio za ubingwa?
Ndio wanaweza kuwapa pressure Liverpool, lakini haitakuwa pressure kubwa sana kwa sababu Liverpool wanawazidi pointi 12.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Ivei Buchana.
Kwanza ni habari za dunia, msomaji ni Victor Kenani. Donald Trump anatarajiwa kula kiapo kuwa rais wa awamu ya 47 wa Marekani muda mfupi ujao mjini Washington. Kutokana na viwango vya chini vya joto, sherehe hiyo itafanyika ndani ya ukumbi wa makao makuu ya serikali ya Capitol Hill. Watu 200,000 wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo ya kuapishwa kwa Donald Trump. Rais Joe Biden atamkabidhi Rais Trump uongozi wa taifa hilo kinyume na ilivyokuwa wakati wa kuapishwa kwake ambapo Bwana Trump aliisusia. Akizungumza kabla ya hafla hiyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Uchina Mao Ning amesema kuwa utawala wa Beijing unatarajia kuwa mahusiano yake na utawala mpya wa Marekani utakuwa thabiti.
中美合则两利，斗则俱伤。我 们始终认 为，稳定、健康、可持 续发展的 中美关系，符合两国的共同利益 和国际社 会的期待。
Uchina na Marekani zitanufaika pakubwa na ushirikiano na kupoteza zaidi ikiwa kutakuwa na uhasama kama tulivyoshuhudia kutoka kwa historia ya mahusiano yetu.
中方愿意 同 美国的新政府秉 持相互尊重、和平共处、合 作共赢的原则，加强对话沟通，妥 善 管控 分歧，拓展互利合作，走出一条新时期中美的正确相处之道，造福两国，惠及世界。
Tunaamini uwepo wa mahusiano thabiti na endelevu kati ya Marekani na Uchina kwa maslahi ya nchi hizi mbili na matarajio ya jamii ya kimataifa. Uchina iko tayari kufanya kazi na utawala mpya wa Marekani kwa msingi na maadili ya heshima, amani, utangamano na ushindi kwa pande zote. Pia tuko tayari kutafuta njia zaidi ili Uchina na Marekani zishirikiane katika awamu mpya ili tunufaike pamoja na dunia nzima kwa ujumla.
秉 持相互尊重、和 平 共处、合作共赢的 原则，加 强对话沟通，妥 善管控 分歧，拓展正确相处之道，造福两国，惠及世界。
Saa chache tu kabla ya kuondoka madarakani, rais wa Marekani Joe Biden ametoa msamaha kwa mshauri wa zamani wa afya Anthony Fauci na Jenerali Mark Milley ambao walitoa matamshi makali dhidi ya Rais Donald Trump. Biden pia ametoa msamaha kwa wanachama wa kamati ya bunge la Congress waliokuwa wakichunguza ghasia zilizoibuka Januari tarehe 6 mwaka 2020 katika makao makuu ya serikali ya Capitol Hill na mashahidi wote waliotoa ushahidi mbele ya kamati hiyo. Biden amesema kuwa anataka kuzuia kile alichokitaja kama uchunguzi usiokuwa na msingi uliochochewa kisiasa mara tu baada ya Trump kuchukua uongozi wa taifa hilo baadaye leo usiku. Polisi nchini Korea Kusini wanaotaka kumkamata rais wa nchi hiyo aliyesimamishwa kazi wamefanikiwa kuingia katika makazi yake rasmi baada ya kuvunja na kuondoa vizuizi vilivyokuwa vimewekwa na maafisa wa ulinzi wa rais. Rais Yoon Suk Yeol anasakwa ili kufunguliwa mashtaka ya kuchochea uasi na kutumia mamlaka yake vibaya kwa kujaribu kuanzisha utawala wa sheria za kijeshi nchini humo. Maelfu ya wafuasi wa rais huyo wamekusanyika nje ya makazi yake huku wakiapa kuzuia kukamatwa kwake. Unaendelea kusikiliza taarifa za Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Raia wa Palestina wanaendelea kurejea makwao huku mkataba tete wa kusitisha mapigano ukiingia siku yake ya pili. Ripoti zinasema kuwa wengi wa wanaorejea wamekuta nyumba zao zimeharibiwa na wengi wanaendelea na shughuli ya kutafuta miili ya wapendwa wao kwenye vifusi vya majengo yaliyoporomoka. Umoja wa Mataifa umesema kuwa zaidi ya malori 600 yanayosafirisha misaada ya kibinadamu yalifanikiwa kuingia katika eneo la Gaza hiyo jana. Sam Rose ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi nchini Palestina amesema malori ya kusafirisha misaada tayari yameingia Gaza.
So as soon as the ceasefire came into effect, those trucks started flowing. Trucks have been able to go backwards and forwards to the crossing points in southern Gaza today.
Punde tu baada ya mkataba wa kusitisha mapigano ulipoanza kutekelezwa, malori hayo yalianza kuingia katika eneo la Gaza.
So we're expecting a major uptick in the volume of aid that's come in.
Malori hayo yamefanikiwa kuingia na kutoka katika maeneo tofauti ya Gaza.
And of course, it's far easier for us to go and collect that aid because many of the problems that we've faced so far in the war go away when the fighting stops and forwards to the crossing points in southern Gaza today.
Hivyo tunatarajia idadi ya malori hayo kuongezeka, na hili litaturahisishia mpango wa kusafirisha na kusambaza misaada, kwa sababu matatizo tuliyokumbana nayo yatamalizika ikiwa mapigano yatasitishwa kabisa.
So we're expecting a major uptick in the volume of aid that's come in. And of course, it's because many of the problems that we've faced so far in the war go away when the fighting stops.
Na polisi nchini Afrika Kusini wamesema kuwa msako mkali unaendelea kumtafuta kiongozi wa operesheni haramu ya kuchimba madini ambako makumi ya watu walifariki ndani ya mgodi. Polisi nchini humo wamesema kuwa mshukiwa huyo raia wa Lesotho anayefahamika kama Tiger alifanikiwa kutoka ndani ya mgodi huo wiki iliyopita. Kamanda mkuu wa polisi katika mkoa wa Kaskazini Magharibi amesema kuwa maafisa kadhaa wa serikali walimsaidia mshukiwa huyo kutoroka kutoka kizuizini na kuwaonya raia wa nchi hiyo kuwa mshukiwa huyo ni hatari kwa usalama wao. Wiki iliyopita maafisa wa uokozi waliokoa wachimba migodi wapatao 2,000 kutoka kwenye mgodi huo, mbali na kuopoa miili ya wengine 70 waliofariki. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Victor Kenani. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika nchini Kenya, County FM, Mwenedo FM na Pamoja FM nchini Tanzania, Abood FM, Bomba FM na Radio 1 nchini Uganda. Tegea kupitia Radio Lira, Radio Paidha na Radio Kitara. Na iwapo upo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msikilizaji, unaweza kuwapokea kupitia Radio Muungano Beni. Vile vile hapo kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili na mubashara kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Hii leo kuna mimi Fatma Abdallah nikiwa katika studio zetu za Dar es Salaam na mwenzangu ni Phyllis Mwatee akiwa Nairobi. Karibu Phyllis.
Shukran Fatma, na karibu msikilizaji. Na kama ulivyosikia kwenye taarifa ya habari na Victor Kenani, Donald Trump anatarajiwa kuchukua wadhifa wa rais wa Marekani kwa mara ya pili baadaye hii leo. Awali sherehe ya kuapishwa kwake ilipangwa kufanyika katika eneo la siku zote ambapo ni nje ya bunge la Marekani, lakini hafla hiyo imehamishwa hadi ndani kwa sababu ya hali ya hewa katika jiji la Washington. Sasa baada ya kuapishwa, tunatarajia nini? Moja kwa moja kutoka Marekani naungana naye mchambuzi wa maswala ya siasa Bwana Mubelwa Bandio. Mubelwa, habari ya leo vipi? Tueleze kinachoendelea kwa sasa mjini Washington.
Kama ulivyosema, kwa sababu tumebakiza takriban chini ya saa 1:30 kabla ya Rais Donald Trump kuweza kwenda kuapishwa. Kwa hiyo tunachojua sasa hivi atakuwa yuko Ikulu pamoja na Joe Biden. Utaratibu ni kwamba wanapoamka kwanza huwa wanakwenda kulala kwenye kile ambacho ni kama guest house ya Ikulu, haiko pale pale, iko nje kidogo. Siku inayofuata, kwa maana siku yenyewe ya uapisho, kama siku ya leo, wanaamka asubuhi wanakwenda St John's Episcopal Church, ni sehemu ambayo wanakwenda kupata ibada ya kuapishwa, huwa ni jambo la kitamaduni. Kisha anakwenda Ikulu kupata chai pamoja na rais anayeondoka madarakani. Haikutokea miaka 4 iliyopita, lakini anapata na Joe Biden pamoja na Jill Biden, na wakati mwingine huwa kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa wanamwandikia kama barua ambayo huwa Joe Biden anaandika na kuiacha, na baadaye pamoja watakwenda katika jengo la bunge ambapo watakuwa pale kwenda kushuhudia inapofika saa 6 kamili kwa saa za Marekani Mashariki. Huo ndio wakati ambao rais anaapishwa. Na baada ya hapo akishaapishwa tu, Joe Biden atachukua raundi ya mwisho ya kuzunguka pamoja na ndege, atazungushwa hapa Marekani na hapa Washington DC na kupelekwa mara anapokwenda, na mara nyingi kustafishwa atakuwa rubani wake. Then wakati huo Donald Trump anaingia ofisini na kuanza kusign zile zinaitwa executive orders ambazo tunategemea leo atavunja rekodi ya kusaini nyingi zaidi.
Bila shaka. Lakini sasa Rais Biden naye leo kabla ya kuondoka ametia ama ametoa msamaha kwa watu kadhaa. Je, Mubelwa, hawa ni kina nani na hii inaashiria nini sasa?
Kwa hiyo Donald Trump anarudi madarakani akiwa na kama alivyokuwa amesema pale awali kwamba wanahisi amerudi na kisasi. Hii msamaha ambao anatoa Joe Biden una wale ambao ameamini kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakaathiriwa na kisasi cha Donald Trump. Kwa hiyo ni kama vile amewakinga watu kama kina Fauci na watu wengine ambao walishiriki katika kumchunguza kuhusiana na ile kesi ya kufanya vurugu Januari 6. Kwa hiyo wale amewawekea protection ambao anaamini kwamba wanahitaji ili Donald Trump asiweze kutumia madaraka yake kuweza kuwalipizia kisasi. Kwa hiyo ni haki ambayo huwa anakuwa nayo. Donald Trump wakati anaondoka aliweza kuwapa msamaha baadhi ya watu kwa makosa ambayo watu waliweza kuhoji. Nafikiri Joe Biden sasa hivi ni imekuwa mwaga mboga ni mwage ugali, na ameamua na yeye kufanya vivyo hivyo ili kuhakikisha kwamba anazuia kile ambacho Trump aliahidi kwamba akirudi atadili na hao watu.
Na bila shaka basi msikilizaji, nikueleze tu kwamba tutakuwa tunaungana tena naye Bwana Mubelwa ili kuangazia utawala wa Trump utakuwa upi, hasa tukizingatia uhusiano wake na bara la Afrika. Lakini kwa sasa wacha tuendelee na habari tulizokuandalia. Kwako Fatma.
Shukran. Katika bado tukiwa tumesalia huku Marekani, katika mkutano maalum wa kabla ya kuapishwa kwake uliofanyika jana Jumapili mjini Washington, Trump aliwaambia wafuasi wake kwamba mara atakapoingia katika ikulu ya White House na atahakikisha anaushughulikia kila mzozo unaokabili taifa hilo na kupitisha amri kadhaa na kubatilisha hatua nyingi zilizowekwa na rais anayeondoka madarakani Joe Biden. Ni jambo la kawaida kwa marais kusaini amri mbalimbali za utendaji wanapoingia madarakani. Maagizo hayo yana uzito wa sheria, lakini yanaweza kubatilishwa na marais wanaofuata au mahakama. Halima Nyanza na maelezo zaidi.
Every radical and foolish executive order of the Biden administration will be repealed within hours of when I take the oath of office.
Huku akishangiliwa na umati wa wafuasi wake, rais mteule wa Marekani Donald Trump akielezea kile atakachokifanya mara tu baada ya kula kiapo kuitumikia nchi hiyo.
Oh, you're going to have a lot of fun watching television. Somebody said yesterday, "Sir, don't sign so many in one day.
Akizungumza katika mkesha wa kuapishwa kwake, Trump amesema utawala wake utashughulikia masuala ya uhamiaji, kurudisha sheria na utawala pamoja na kurejesha uzalendo.
Let's do it over a period of weeks." I said, like hell, we're going to do it over weeks. We're going to sign them at the beginning. That's what we're going to do, take back our country.
Hiyo ndiyo tutakayofanya, kurudisha nchi yetu Jumatatu alasiri baada ya miaka 4 ya kushuka kwa Marekani, na tunaanza siku mpya ya nguvu na ustawi wa Marekani, heshima na fahari.
Tomorrow at noon, the curtain closes on 4 long years of American decline, and we begin a brand new day of American strength and prosperity.
Tunarejesha kila kitu mara moja na kwa kila wakati.
Once and for all, we're going to end the reign of a failed and corrupt political establishment.
Tutamaliza utawala wa serikali ya kisiasa iliyojaa kushindwa na ufisadi huko Washington. Utawala uliojaa kushindwa hatutakubali tena. Tutakomesha uvamizi wa mipaka yetu, tutarejesha utajiri wetu, tutarejesha sheria na utawala katika miji yetu, tutarejesha uzalendo katika shule zetu, tutafukuza itikadi kali za kushoto na tutafanya Amerika kuwa bora tena.
We're going to stop the invasion of our borders. We're going to bring back law. We're going to restore patriotism, ideologies, the hell out of our military. And we are going to make America great again.
Aidha, rais huyo mteule wa Marekani ameapa kukabiliana na mizozo inayokabili nchi yake.
Our new administration will inherit abroad, an economy plagued by inflation and high interest rates, a catastrophic border crisis.
Utawala wetu mpya utarithi maafa yaliyotokea ndani na nje ya nchi, pamoja na uchumi uliojaa mfumuko wa bei na viwango vya juu vya riba, mgogoro mbaya wa mpaka.
Nobody can believe they let people in.
Hakuna mtu anayeweza kuamini kuwa waliruhusu watu kuingia.
They have an open border policy.
Wana sera ya wazi ya mipaka.
That makes sense.
Je, unafikiri hiyo inaleta maana?
Open border. Anybody wants jails, prisons, mental institutions, gangs being emptied through that open a government that cannot care for its citizens in time of emergency.
Mipaka kuwa wazi, serikali isiyoweza kujali raia wake wakati wa dharura. Angalia kinachotokea Los Angeles, angalia kinachotokea North Carolina. Wamewatendea vibaya sana katika sayari hii iliyo kwenye hatua ya vita vya dunia vya tatu.
What's happening in Los Angeles, what's happening in Virginia.
Hiyo haitatokea. Nitawajibika kwa nguvu na kasi ya kihistoria kutatua kila shida inayoikabili nchi yetu.
Starting tomorrow, I will act historic speed and strength. Fix every single crisis facing our country.
Lazima tufanye hivyo.
We have to do it.
Katika hotuba yake hiyo, rais mteule Trump pia amegusia makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza, huku akijigamba kuwa yamewezekana tu kufuatia ushindi wake katika uchaguzi. Ameahidi pia kuchukua hatua ndani ya saa chache baada ya kuapishwa kwake baadaye hii leo.
Every radical and foolish executive order of the Biden administration will be repealed within hours of when I take the oath of office.
Kila agizo la kiutawala lisilo la kawaida na la kijinga la utawala wa Biden litaahirishwa ndani ya saa chache baada ya kuapishwa kwangu. Mtafurahi mtakapoangalia televisheni hapo kesho.
You're going to have a lot of fun watching television.
Kuna mtu alisema jana kwamba mheshimiwa, usisaini mambo mengi kwa siku moja, tufanye hivyo kwa wiki kadhaa.
Somebody said yesterday, "Sir, don't sign so many in one day. Let's do it over a period of weeks."
Nikasema vile tutafanya hivyo kwa wiki, tutatia saini mwanzoni.
I said, like hell, we're going to do it over weeks. We're going to sign them at the beginning.
Miongoni mwa waliozungumza katika mkutano huo ni bilionea Elon Musk ambaye aliahidi kwamba Marekani itarudi tena kuwa yenye nguvu. Aidha, ameuambia umati huo wa wafuasi wa Donald Trump kwamba utawala wao utafanya mambo makubwa. Wakati Donald Trump na utawala wake wakijiandaa na hafla ya kuapishwa Washington, maelfu ya waandamanaji, wengi wakiwa wanawake, wamejitokeza mitaani wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe mbalimbali wa kumpinga rais huyo mteule, huku maandamano mengine pia yakifanyika katika mji wa New York na Seattle.
Ni taarifa ya Halima Nyanza. Sasa hapa BBC Swahili, msikilizaji, tutakuwa na matangazo maalum ya kuapishwa kwake mubashara kupitia tovuti yetu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook na YouTube, na hapo baadaye kwenye matangazo ya Dira ya Dunia televisheni. Sasa ungana nasi moja kwa moja kufuatilia hafla hiyo kutoka Washington DC kuanzia majira ya saa 1 usiku saa za Afrika Mashariki. Lakini kwa sasa, msikilizaji, Bwana Trump na Biden wako njiani wakielekea jengo la Capitol. Sasa kuangazia utawala wa Trump utaathiri vipi au kuinua vipi bara la Afrika, moja kwa moja tena naungana na mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Marekani, Bwana Mubelwa Bandio, na Bwana Godwin Gondwe ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Mubelwa, nianze na wewe sasa. Chama cha Republican ambacho ndicho cha Donald Trump kimeahidi kuchukua hatua kali kama ulivyotaja hapo awali, masuala mbalimbali kama vile kuanzisha operesheni za kuwafukuza wahamiaji haramu. Katika swala hili tetesi zimekuwa kwamba huenda raia wa mataifa kama vile Mexico au Venezuela ndio wataathirika sana. Lakini je, vipi mataifa ya Afrika? Idadi ya wahamiaji haramu iko vipi na bara la Afrika litagusika?
Yeah, itagusika kwa sababu kama ukishaanguka katika sheria ambayo anaizungumzia hiyo lazima uondoke. Kumekuwa kuna utata wa anachozungumzia ni nini, kwa sababu kumekuwa kuna illegal immigrant na undocumented immigrants. Kwa hiyo hapa sasa wanapozungumzia illegal ndio wengi kutoka barani Afrika, kwa maana ya kwamba walikuja hapa kihalali, lakini muda wao wa kuishi umekwisha. Kuna wale ambao ni undocumented, ni wale ambao wanakuwa wameingia bila kupitia taratibu za kawaida. Kwa hiyo hawako katika dokumenti yoyote ile ya kiserikali, na hawa wengi wanakuwa ni watu kutoka katika nchi za kusini mwa Amerika, lakini sasa hivi imeanza kuonekana hata watu kutoka China na Afrika, na Donald Trump amehitaji Afrika katika sehemu ya hotuba zake kwamba wanapitishwa kule, wanawalipa watu kuweza kuingia katika nchi hii. Kwa hiyo wataathirika hakika, wapo ambao wataathirika kwa sababu wapo ambao tayari wako ndani ya mikono ya watu wa immigration, ila haiwezi kuwa namba kubwa kama ilivyo kwa watu kutoka Amerika Kusini, kwa nchi kama Mexico, Venezuela na nchi nyingine, kwa sababu hao wanatiririka, wanafurika ndani ya nchi.
Bwana Gondwe, kwa swala hilo hilo linalohusiana na uhamiaji, wakati wa muhula wake wa awali wa utawala wa Trump, yani Trump aliondoa mpango ule wa diversity visa nchini Tanzania na ukarudishwa mwaka 2021 pale Biden akiwa rais. Sasa je, tunatarajia mpango huu huenda ukatatizika tena, Bwana Gondwe?
Inawezekana kwa sababu ni moja ya ahadi ambazo alizitoa wakati wa kampeni zake za kuweza kushughulikia wale wote ambao wameingia Marekani kinyemela au wale ambao wanaishi kwenye nchi hiyo bila kufuata taratibu. Kwa hiyo Tanzania pamoja na mataifa mengine ya Kiafrika ambayo yamekuwa ni wanufaika wa mkataba huo wanaweza kwa namna moja au nyingine wakaathirika baada ya kula kiapo hicho.
Bwana Mubelwa, inasemekana kwamba kufikia mwaka 2023 zaidi ya mataifa 30 hivi yalikuwa yananufaika kupitia ule mpango wa AGOA. Sasa matamshi ya Trump yanatajwa kwamba huenda anaashiria mtazamo mkali zaidi wa Marekani kufanya biashara. Mfano, kuna vitisho vya mara kwa mara vya kutoza ushuru kwa bidhaa zinazoingizwa kutoka nje kama vile Canada, Mexico, Brazil. Vile vile ametishia mataifa yale ya BRICS. Sasa je, mataifa haya ya Afrika AGOA nako tutarajie kutakuwaje, Bwana Mubelwa?
Sera kubwa ya Trump ni Marekani kwanza. Na katika vitu ambavyo anakwenda kuvisign hivi sasa atakapoingia, alichokuwa akizungumza hapo, nafikiri ni Fatma alipokuwa akielezea pale, ni kwamba kati ya vitu ambavyo vitatokea akishaapishwa, atakwenda kusign zile executive orders ambazo pamoja na mambo mengine amezungumzia swala zima la vipaumbele vyake vimekuwa katika swala la mipaka kwa maana ya wahamiaji, na kuja swala la tariffs, hizo kodi na tozo na vitu vingine kwa bidhaa kutoka nje. Upo uwezekano pia amezungumzia kuhusu kumaliza swala la watu kupata haki ya uraia kwa sababu tu umezaliwa hapa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mpango wake hauna chochote kuhusiana na masuala ya wahamiaji. Lakini swala la pili ni kwamba mara nyingi awamu ya pili ya rais wa Marekani ndio ambayo huwa inajihusisha na sera za nje. Trump anaingia katika awamu ya pili, lakini ni kama vile katika awamu ya kwanza, kwa sababu amesema anataka kwanza kutumia muda mwingi kumaliza kile ambacho alikuwa amekifanya Joe Biden. Kwa hiyo ni kama anarudi katika muhula wa kwanza, na sitegemei kama atafanya chochote kuhusiana na sera za kimataifa, hasa katika sehemu ambazo hawana maslahi nazo katika nchi ama katika bara kama la Afrika. Watadili na Israel, watabaki na China, kwa sababu huko kuna maslahi makubwa.
Kubwa ya nchi, na kama tunavyofahamu Marekani haijawahi kuwa na rafiki wa kudumu, inakuwa na maslahi ya kudumu, na kwa nchi kama za Afrika ambazo hana maslahi nazo, sidhani kama atazigusa, kwa sababu sera yake imebaki pale pale kuwa ni Marekani kwanza.
Alivyotaja Bwana Mubelwa. Je, unadhani Bwana Gonde, ushawishi wa China barani Afrika sasa utazidi kupata umaarufu kwa sababu inaonekana kwamba mataifa ya Afrika yanakuwa na ule wasiwasi kidogo kufuatia bara ama taifa la Marekani? Je, ushawishi wa China na Afrika sasa utaongezeka?
Ushawishi wa China ni wa kihistoria. Ile ambalo limetokea Marekani la Trump kurudi madarakani linatia tu hofu, lakini labda baada ya miezi 6 au mwaka mmoja wa utawala wake inaweza ikabadilisha ile taswira ambayo watu wanayo au hofu ambayo baadhi ya mataifa ya Afrika wanayo. China imekuwa na biashara na nchi za Kiafrika kwa muda mrefu na aina ya sera yake ya mambo ya nje imekuwa ikizifanya mataifa ya Kiafrika kuweza kuiamini na kufanya nayo biashara, na hili ambalo linatokea la Marekani na utawala wa Trump kuonesha kwamba litataka kufanya mabadiliko makubwa ya kuleta mbinyo katika mataifa ya Kiafrika linaweza lisiwe na haiba kubwa ya kuweza kuikuza biashara ya China, lakini Marekani anaweza kutumia nafasi hiyo vile vile kuhakikisha kwamba haya mataifa ya Kiafrika yanakuwa katika hali ya kuchagua aidha ni China au Marekani katika kufanya nazo biashara.
Na tuangazie swala la usalama sasa. Sasa katika muhula wake wa kwanza Trump alitathmini kuwa serikali ya Somalia mfano haikuwa mshirika wa nani mwenye uwezo mkubwa na hakukuwa na maslahi muhimu ya Marekani. Sasa Bwana Mubelwa, hivyo aliondoa majeshi ya Marekani nchini humo. Biden aliwarudisha. Upande wa usalama kanda ya Afrika Mashariki, Bwana Mubelwa, tutarajie Trump atachukua mkondo upi?
Kwa hiyo kuhusu sasa hivi kuingia katika muhula wa kwanza, kuna vitu vingi sana vilikuwa vigeni kwake. Hakuwa amejichukua, hakuwa timu ambayo alikuwa ya kutosha kuweza kutengeneza serikali ambayo angeweza kuiamini, lakini sasa hivi anaingia akiwa na uzoefu na miaka 4 ambayo amekuwa katika kampeni. Amekuwa kampeni tangu alipoondoka akisema kwamba ameibiwa uchaguzi, alikuwa katika kampeni, alikuwa akiangalia iwapo atashinda atakuwa na nani, na sasa hivi umeweza kuona miongoni mwa serikali ambazo zimekuwa na tuseme ni loyo zaidi ambazo zinakubaliana karibu kila kitu, ndio serikali ambayo anaitengeneza. Lakini watu ambao hata wenye wasiwasi bado wanaamini kwamba kuna makosa mengi ambayo aliyofanya pale mwanzo ambayo yalitokana na kutokujua serikali inaendeshwaje, kwa sababu hakuwahi kuwa kiongozi wa namna yoyote ya kisiasa. Kwa hiyo wanaamini kwamba sasa hivi kuna mengi anayojua kuhusiana na hili, na pengine anaweza akaangalia, kwa sababu mtazamo wake wa awali ulikuwa ni kwamba kwa nini tuwalipe hawa watu, japokuwa watu wengine wanafahamu kwamba kwa kuwa na majeshi katika zile sehemu kulikuwa kunainufaisha Marekani kwa namna fulani. Hatujajua atafanya nini haswa, tusubiri baada ya hizi executive orders ndio tutaweza kuona mwelekeo wa kile ambacho anataka kufanya, lakini bado tunaamini kwamba ukiangalia watu ambao wameteua kuongoza, kwa mfano waziri wake wa ulinzi ni watu ambao bado msimamo wao unabaki pale pale, na ni wa Kimarekani zaidi, ni wa kukata fedha zaidi, na unaweza ukaona kwamba kama wataamua kupunguza pesa za jeshini, basi sisi tunaweza tukawa sehemu ya kwanza, ama majeshi ambayo pesa ambazo zimekuwa zikienda katika kambi ambazo ziko maeneo yetu ambao wao hawaamini kama ni tishio zaidi kwa Marekani, ikawa sehemu za kwanza ama kukosa fungu au kupunguziwa fungu.
Aha, bila shaka. Vile vile watu barani Afrika wana wasiwasi. Bwana Gonde, katika mhula wa kwanza mfano wa Trump ambao ni mwaka 2017 hadi 21 hakuwahi zuru bara Afrika, na hata katika kuapishwa kwake hii leo hajamwalika rais yoyote kutokea Afrika. Je, Waafrika wakuwe na watarajie vipi? Kutakuwa na ukaribu wowote ama hizi ni dalili kwamba hali itazidi kuwa hivyo?
Swala mwaliko pia kuamua, ingawa kweli watu limewaumiza kwamba imekuwaje hamna nchi yote ya Afrika ambayo imealikwa kwenye kuhudhuria shughuli hiyo. Lakini mahusiano kati ya Afrika na utawala mpya, kama ambavyo nimesema hapo awali, ni mapema mno kuweza kuyatabiri, lakini kile ambacho Rais Trump anakihitaji ni aina ya mashirikiano ambayo pande zote zitanufaika. Hataki aina ya ushirikiano ambayo Marekani atakuwa ndio mtoa maamuzi na mtoa misaada na upande mwingine ukawa kama mtu anayepewa. Kwa mataifa ya Kiafrika yakae yakijua kwamba sasa yanayo nafasi ya kujiamulia mambo yake yenyewe na kuamini kwamba uhusiano ambao alikuwa nao wa zamani na Marekani kwa sasa unabadilika na yanatakiwa yajifunge kweli kweli kuweza kujisimamia na kufanya mambo yake yenyewe.
Naam, shukran sana wachambuzi wetu kuangazia hayo. Nimekuwa na Mubelwa Bandio na Bwana Gonde. Na msikilizaji, tutakuwa na matangazo maalum ya kuapishwa kwake mubashara kupitia tovuti yetu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, kwani yako mengi ya kuangazia na mengi ya kuchambua. Kwa hivyo ikiwemo Facebook, YouTube, tutakuwa mubashara, ungana nasi vilevile moja kwa moja kwenye matangazo ya Dira ya Dunia televisheni hapo baadaye.